Tumetangaza hapa kupitia kwa ushirikiano wetu na maafisa wa polisi na county commissioner kwamba we will make it very difficult for people like Diamond and other foreign artists whose content has been banned in their countries to operate here.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mambo vipi? Of course mimi naitwa HAS_BILLION na leo bwana, nchini Kenya wametangaza rasmi kabisa Diamond Platnumz kutoonekana akienda kufanya show kule, kwa sababu inasemekana 8 kila anapokuwa amefanya show huwa halipi kitu chochote kile. Na nilipoweza kukutana na hii kutokea nchini Kenya mapema sana siku ya leo, ikanibidi pia nisogeze karibu zaidi na wewe kabla mambo hayajawa mengi, si unajua eh? Yes, lakini kama ndo kwanza kabisa hujaisikia hii na ungetamani kuisikia kwa undani zaidi, wecha kufanya ungana na sisi kila inapoitwa leo kwa ajili ya habari nyingine nyingi zaidi, kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote. Subscribe kabisa na bonyeza pia alama kikengele ili endelee kujipatia update punde tu zinapokuwa zimejitokeza. Sasa mimi hapa nahitaji tu nikupeleke moja kwa moja kwa Wakenya wenyewe na kupeleka kwenye tamko rasmi kabisa la serikali ambalo limemkataza Diamond kuto perform tena nchini Kenya. Tuungane pamoja na twende tukasikilize vyote ambavyo vimejiri like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wasanii hasa wa nchi za nje hawaji humu nchini kuhujumu utamaduni wetu na maadili yetu na miziki ambayo imekatazwa katika nchi zao wanakuja kuperform hapa. Na tumetangaza hapa kupitia kwa ushirikiano wetu na maafisa wa polisi na county commissioner kwamba we will make it very difficult for people like Diamond and other foreign artists whose content has been banned in their countries to operate here. One, because we have discovered they deny Kenya Revenue Authority the much needed revenue. Kwa maana wanashirikiana na mahali wana perform, kama ni klabu kama hii, wanalipa pesa direct to Dar es Salaam ama to the countries of origin. So those guys do not pay taxes. So they fly here like heroes and like superstars, perform and go, and the money is wired directly to their countries of origin, and the Kenya Revenue does not get anything from that. We have now directed that Kenya Revenue Authority will raid the clubs where they are performing and hold the owners of those premises accountable for denying the government revenue. That is corruption. People like those who invite Diamond and other people to perform here, even content that has been banned in Tanzania and other countries. Number two, who abate the process of evading taxation. Because when you make a contract with that musician from whatever country and wire the man directly, you are denying your government revenue. So we will not allow that to happen. So we are making very proper arrangements and coordination between ourselves and the county commissioner here and the Minister of Interior and the coordination of national government to the ground. We want the government to be felt to the man on the ground, the government impact to be felt, regulation to be felt on the ground, because now we are working under the county commissioner to ensure that our laws are enforced. And that's why we are saying it will not be business as usual. Foreign musicians who are coming to undermine our culture and our values. Hizi miziki za watoto kuimba, hata shuleni wanaimbia mama zao inama inama. Na unaona wamama wanapiga picha, wanaona kama ni kitu ya kushangilia, ati wataka vya pool table na huku umesimama. Na wajui maana ya nyimbo mbovu kama hizo. Na wanachukua picha watoto wachanga zaidi wakiimba hizo nyimbo. Tumepiga marufuku zisiimbwe shuleni.
Okay. Bwana, nyimbo zimepigwa marufuku, ni kama jinsi ambavyo walifanya BASATA hapa Tanzania. I think waliomba msamaha wa jamaa and then wakaelekea na utaratibu mwingine tena tofauti kabisa. Sasa hii imekuwa tofauti tena kwa Kenya. Da! Hii baya hii, eh? Hii hatari. Hii ni hatari fire. Hii ni moto fire. Wazee wamerauka huko.
Tunafanyaje fanyaje? Turudi kwenye maadili basi. Alikuja Madais hapa naye pia the same thing, analalamika sijui watu wanatukana sijui ni, lakini sasa ndo hivyo, ndo on trend sasa hivyo, sasa tunafanyaje eh? But anyway, sisi kazi yetu ni kufikisha habari, ujumbe ndo ule pale. Kwa hiyo jamaa, haitakiwi tena ile mambo sio ya nini, ndugu yangu, zile ndo hivyo tena sasa. But tunajua pia tumefanya kazi kubwa sana, tumefanya kazi kubwa kupromote huu muziki wa Tanzania kwenda nje ya nchi, na wale mabwana kule wale take over. Everywhere you go unasikia ngoma zao, everywhere you go, in matatu, ukiwa kwa house, ukiwa kwa club, everywhere. Haya bwana, hiyo ni kama rushwa eh? Anyway, amemtolea mfano bwana Naseeb pamoja na labda na wasanii wake, lakini haimaanishi kwamba ndo bwana Naseeb ndo anakwenda kufanya show pale Kenya tu peke yake, bali kuna wasanii wengine ambao wanakwenda kufanya pale show. Nikawa napitia baadhi ya comment, mawazo ya watu kwenye social media, wengine wakisema kwamba hizo ni figisu figisu tu kwa sababu bwana Naseeb pale amekuwa akienda kufanya show muda mrefu zaidi, na labda huenda akawa analipwa show nzuri, analipwa vizuri kuliko baadhi ya wasanii ambao wanakwenda kufanya kazi pale Kenya, na hilo liko wazi, linaonekana kabisa kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wanalipwa vizuri sana pale Kenya kuliko hata huenda na wasanii wengine ambao ni wenyeji kwa pale Kenya ambao wamekaa labda kwenye industry muda mrefu zaidi. Na kukawa kuna figisu figisu zingine ambazo zinaendelea za kufanya promotion ya 100% watangazaji pamoja na ma DJs kupromote mziki wa Kenya kuliko eneo jingine lolote labda. Sasa jamaa wamezama kwenye makaratasi yao akagundua kwamba kuna hiyo kuna sio kwamba akagundua, yani ipo, lazima watu walipe kodi. Sasa nikaona sio kesi, wewe tufanye hivi. Kampigia simu Mr. Mwingereza ambaye ni miongoni mwa wasemaji wa juu sana kwenye Baraza la Sanaa Tanzania. Endapo kama msanii kutoka nje ya nchi akija kufanya kazi zake hapa Tanzania, utaratibu wa kulipa kodi ukoje? Mr. Mwingereza, karibu sana.
Okay, mimi naitwa Godfrey Mngereza, katibu mtendaji Baraza la Sanaa la Taifa, kwa kifupi BASATA. Kimsingi niulize kwamba wasanii wanapokuja Tanzania kufanya onyesho wanalipa kodi au vipi? Na kimsingi tu kwamba utaratibu wa baraza au msanii anapoingia Tanzania kufanya kazi ya sanaa, moja, kuna kamati ambayo inapitia maombi ya mtu anayemleta msanii huyo kufanya kazi ya sanaa. Inawezekana ni kwenye matamasha au kwenye program mbalimbali. Kamati hiyo inapitia maombi, kwa hiyo inaundwa na wajumbe kutoka wizara tano hivi. Ina maana baraza, kwa sababu sheria ya baraza ndio inatumika na kanuni zake. Baraza ni katibu wa hiyo kamati, lakini mwenyekiti wa kamati hiyo anatoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, wizara ambayo ina dhamana na masuala ya sanaa. Lakini tuna wenzetu wa
Hivyo ndivyo ambavyo bwana mambo yamejitokeza kule nchini Kenya na HAS_BILLION. Sina cha kuongea zaidi ya kusogezea hichi ambacho umekiona, na hii habari na kuahidi nitaifuatilia tena kwa undani zaidi ili nipate airtime ya kuhakikisha kwamba unaelewa kile kitu ambacho kiko kinaendelea. Wewe cha kufanya sasa ni wakati wako sahihi kuhakikisha kwamba umesubscribe kwenye channel yetu ya HBTV na umebonyeza pia alama kikengele ili habari yoyote tunapokuwa tumeiweka hewani isikupite hata siku moja. It is like that way and my name is Billy HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.